Kwa niaba yenu na chama chetu, tutambue kwamba taifa letu leo lina msiba. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na Mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takribani miaka 3. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndiyo sababu nilivyokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaomboleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17 kule Monduli mkoani Arusha. Mimi na viongozi wenzangu waandamizi tutaondoka baada ya mikutano hii ya leo, tutakwenda kwa ajili ya kumsitiri Mheshimiwa Lowassa. Na waomba ndugu zangu wote wa Mwanza mnaonisikiliza na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tusimame wote kwa dakika moja kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Naomba wote viongozi na wanachama tusimame kwa dakika moja. Na naomba niwaeleze, salamu za kusimama kwa dakika moja inamaanisha dakika moja, sio sekunde 5. Na dakika moja mimi nitaiangalia kwa saa yangu hapa, dakika moja. Naomba iwe dakika moja. Amen. Naomba tuanze. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, chama hiki kinatambua mchango wa kila mmoja na jasho la kila mmoja. Aidha tuwe naye leo ndani ya Chadema ama wametoka ndani ya Chadema. Mheshimiwa Lowassa, hayati Lowassa, ni kiongozi aliyepitia kwenye mifumo mingi ya misukosuko ya kisiasa ndani ya chama chake. Alipokuja kwetu tulimpokea tukitambua kwamba tunahitaji nguvu na uwezo wa kila mmoja wetu tunayempenda na tusiyempenda kuiweza kuigeuza nchi hii. Alikuwa muhanga wa mifumo ya unyanyasaji wa kiuchaguzi, mifumo ya kubaguana ndani ya nchi, na yeye mwenyewe alikuwa muhanga wa wizi wa kura mwaka 2015. Uongo wa kweli? Hakuna asiyejua kwamba mwaka 2015 ndipo ugomvi rasmi wa Chama cha Mapinduzi na Chadema ulianza kufuatia ushindi wa kishindo tuliopata mwaka 2015. Hayo yote ni historia. Sisi tunaendelea, na niwakumbushe ndugu wa Tanzania wenzangu, hii kazi ya vyama vingi haikuanza jana. Hizi kazi tumezianza zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa. Hivi vyama kwa lugha nyepesi vimerehemika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali.
Viko vyama vya upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi kubwa ya kurejesha furaha na matumaini kwa mamilioni ya Watanzania wasio na vyama, wa imani zote, wa makabila yote.